Policies can do. Unajua kama serikali hatuwezi kufanya kitu chochote kama hatuna policy. So hata miradi, hata ku budget for very simple things kama inputs za seed au fertilizer, lazima tuwe na policies. So hizi policies zitatusaidia tujue vile tuna budget na vile tunasaidia farmers wetu. So kwanza nataka niseme asante sana for our partners, na ni wengi, lakini the three that have played very active role ni kama haujui mchanga yako ina nini. So kwa hayo lazima we must test our soils. Must. Na tuna program hiyo kwa county. Shilingi 800 tu, wanakuja wanakutestia mchanga yako, wanakuadvise kama iko too much acidity, watakuambia vile utafanya hiyo acidity iende chini kidogo na ukuze mimea mingi. So 800 shillings si pesa nyingi ya kuinvest kujua mchanga yako ina nini. So nataka kuwahimiza all the farmers here, please test your soils. Na tumeanza kuambiwa sana, hiyo rotation of plants inasaidia mchanga. Usikuwa unapanda tu mahindi mwaka huu, kwa hiyo soil yenyewe mwaka ujao tena mahindi, lakini zaidi zaidi wanakuambia rotation of plants. Na pandako mahindi, tumeona hapo wamepanda pyrethrum. Hizo vitu zote zinasaidia your soils. So try to diversify na upandeko vitu vingi. Tena ukipanda vitu vingi vinakusaidia na pesa mfukoni. Mboga, umeona hapa kuna mboga nyingi. Kidogo napanda mahindi, lakini kitu chenye county ike inasaidia na inataka wakulima wote waanze kutia manani ni avocado. Kuna pesa zimekuja kutoka kwa World Bank, na hizo pesa zinasaidia sisi kuambia wakulima wetu for export purposes, msipande mahindi peke yake. Kama una eka 2, maybe eka 1.5 upande mahindi, nusu ya eka upande avocado. Na kuna avocado moja tu yenye sisi tunajua ya import, na hiyo ina pesa nyingi, hiyo yenye inaitwa Hass. So msitafute pesa mbali sana, tutamsaidia. Tafuta watu wetu wa agriculture, mwaulize mtapataje seedlings za avocado. 1000 seedlings zenye tutapeana farmers, next year tutapeana hata nyingi. Alafu finally, kabla sijaketi, nataka farmers wa join cooperatives. Wenye wako kwa cooperatives, please make sure cooperatives zenu zote zinakuwa na elections. Kuna cooperatives hazijakuwa na elections the last 20 years. Yaani hawa leaders tu ndio wanajua kila kitu. Kuweni na elections za cooperatives so that to make sure governance ni mzuri. Karibu namaliza, ni mzuri. Alafu finally kuna pesa kwa SACCO. Kuna pesa za World Bank, na mkicheck na ofisi yangu tutamwambia ni SACCO gani area hii.